Jambo jambo ndugu jamaa na marafiki ambao wanatazama ndani ya Swahili Talk Show. Huyu ni kijana wenu Tresor Issa na tuko ndani ya Swahili Talk Show tena vile vile. Tafadhali share video kwa watu wengine, ndugu jamaa na marafiki. Leo na topic nzuri. Topic yetu nasema kwamba ni faraja na amani wakati wa shida ama wakati wa matatizo. Mara kwa mara watu wengine wanaikaa kabisa wanafikiria kusema kwamba hii ni topic ya aina gani ambayo anatuletea, mbona tunaifahamu vizuri. Lakini napenda nipatie tu moyo nikwambia kwamba nakuja hapa nikusaidia mawazo na kusaidia jinsi gani maisha yanaendelea. Mara kwa mara tunatembea na mwenzako na ndugu yako na rafiki yako, mnatembea vizuri, mnakula pamoja, lakini unataka kupigia simu kesho kwamba fulani amekufa, ama unakuwa na mke wako umeenda kazini tu unasikia mke wako amefariki, ama ndugu yako amekufa, ama bwana yako. Inakuwa ni shida sana kwa huyo mwanaume ama huyo mwenyewe aliachiwa, inakuwa ni shida kama vile anakuwa na watoto ama kama alikuwa na madeni fulani ambaye alikuwa ambii mke wake ama mume wake kitu ambacho anafanya. Ndio maana vitu vya siri kwa sasa hivi, kama unafanya vitu vya siri ni vizuri uachane vitu vya siri, kwa sababu mkuwe open, mkuwe watu mko wazi, kwa sababu kifo hakina muda ama wakati. Kifo mara kwa mara kinakuja muda wote ule. Mara kwa mara kifo kinakuja kipindi ambacho wewe mwenyewe ulikuwa hautarajii, kipindi ambacho wewe mwenyewe ulikuwa haupangi kabisa kwamba hii kipindi kitafika, lakini kifo kinakuja, hakina muda, hakina saa, hakina dakika. Maana kifo kinakuja muda wote ule. Na sisi kama vile wanadamu ni vizuri tunajipanga vizuri, tunajua namna gani ya kujipanga kwa ajili ya kifo, kwa sababu kifo ni kitu ambacho hakina huruma, na kifo ni kitu ambacho hakina rafiki. Kifo hakina aseme huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu, huyu ni mtoto ama ni mjakazi ama ni nani. Kifo kinakuja, kinaposema kinakuja kinaingia tu. Napenda nitie moyo nikwambia kwamba ni vizuri tuwe pamoja na familia zetu, tunajuiana hali, na kama una vitu ambavyo una madeni ama una vitu ambavyo ndani ya nyumba yako unavyo kabisa, ni vizuri mnakaa pamoja na mke wako na familia, mnajuiana kila kitu ambacho kinavyoenda. Na ndio sisi wa Marekani wengi wanaikaa, wanaandikiana, wanajua nina nyumba fulani na deni fulani na kitu fulani. Na si kama vile watu wa Afrika ama watu wengine. Ni lazima tuangalie jinsi gani tutaishi na familia zetu, wake zetu. Tusiwe watu wa wanaume kusema kwamba huyu ni mwanamke unamtia mwanamke chini, huyu mwanamke juu. Hapana, ni vizuri tuangalie jinsi gani tutaishi na wake zetu, tukaa kabisa, tuangalie jinsi gani tunaongea mambo mazuri, na hiyo mambo ambayo tunaongelea iwe ni mambo ambayo yatatupeleka mbele, na tuko open, maana tuko na mawazo, tuko na tumaini, ama tuwe watu ambao tunaaminiana, mke na mume, watoto, familia, tuwe watu tunaaminiana. Kuwa uaminifu ni shida sana, hatuwe tena uaminifu katika miaka inakuja, kwa sababu kila mtu anapenda ajishibishe mwenyewe. Lakini leo napenda kutia moyo nikwambia kwamba ni vizuri kabisa uwe mwaminifu hata kufa kwako, na uwe mtu ambaye utasaidia watu wengine. Na leo na topic nzuri ambayo tunapenda nikuambia kwamba katika dunia sasa hivi watu wanaogopa kwa sababu vita ni nyingi, watu wamefariki, na watu wanapofariki jamaa nyingi zinabakia na shida, watu wengi wanabakia na matatizo mengi. Unapoangalia Afrika vita vinaendelea, unapoangalia Asia vita vipo, Marekani, nchi dunia yote nzima vita vipo. Lakini ambayo kama unamtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, ni vizuri mpendwa, unajipanga, unajiandaa vizuri, kwa sababu haujui utakuwa ndani ya nyumba. Nitakupatia mfano, kulikuwa kipindi moja ambapo na baba mmoja alikuwa anaishi ndani ya nyumba na iko anaangalia TV yake vizuri, lakini kwa maajabu kulikuja mwingine mtu alikuwa na gari straight, akapita kwenye street, akaacha street, akapita ndani ya nyumba, poof, gari inaenda kusimama pale mbele ya yule mzee alikuwa anaangalia TV. Ilikuwa ndio siku yake ya kufa, lakini muda ulikuwa hujafika. Na yule mtu alipomaliza kuona vile alitubu, akasema ya kwamba Mungu anisaidie kwa sababu sikuwa najua leo nilikuwa ni changu. Imagine gari natoka nje mpaka ndani ya nyumba yako na naingia kabisa, lakini Mungu alimsaidia. Ni mara kwa mara, si kama vile wa vijana ama si kama vile watu ambao tunamtegemea Bwana, tumtie Mungu mbele kwa kila kitu ambacho tunafanya ndani ya maisha yetu. Na unapomtia Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, nakwambia utafanyikiwa ndani ya maisha yako. Na leo nina kitabu nzuri ambacho tunapenda tusome kwa pamoja, na hii kitabu ni kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10. Inasema ya kwamba hata matatizo ya dunia yanatokea, hata shida yanatokea, wa viongozi wanajipenda wenyewe, watu wanapigana wao wao, lakini kama unamtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, ndugu yangu, nakwambia kwamba usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bila kupoteza muda, tusome kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10, tusikie inasema nini, mpendo ambao unanifuata, kwa sababu vita vinatokea ni vingi, watu wamehangaika, watu wanashindwa kukimbilia, manchi jirani hazipendani, familia hazipendani, tutakimbilia wapi? Lakini mkombozi wetu ama mtumaini letu ni Bwana wetu Mungu ambaye anatupatia nguvu, kwa sababu wanadamu watatusaidia, lakini Mungu ndiye mtarajio wetu ambaye atatupatia wokovu na nguvu. Tuangalie kitabu cha Isaya, tunasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
Mungu mwenyewe anatuambia kwamba tusiogope. Kwa sababu gani tunasema hiyo kitabu inatuambia tusiogope? Ni kitabu kizuri ndani ya hii topic yetu ya siku ya leo. Topic yetu inasema kwamba faraja na amani. Na mara kwa mara mtu anahitaji faraja ili akuwe na amani. Na kwa sababu unapopata hiyo faraja na kusema kwamba sitaogopa tena kwa sababu nina nguvu fulani. Ni kama vile mtoto, utakuwa na mtoto anakuchuza mwenzake, anakupigana naye kofi. Kwa sababu anaenda kumpiga ile kofi kwa sababu gani? Huyu nani? Eko na kakake pale ama kuna mama yake yuko pale. Anasubiria kwamba anything happen ama kitu kitokea kule, atarudia ndugu yake ama kaka yake atamsaidia. Na ndio maana vile kama vile mtumishi wa Mungu ni kumtegemea Mungu, sio kutegemea wanadamu, ama tusitegemee nchi zingine za nje ili kumalizia matatizo yetu. Ama kama wewe ni mwanaume ndani ya nyumba na mke wako mna migogoro mara kwa mara mnapigana, usitegemee kaka yako ama ndugu yako ama familia yako wakuje kwa kuwasaidia kwenye tatizo mko nayo ndani ya nyumba. Hapana, ni vizuri nyinyi wenyewe mnakaa kwa pamoja, mnaangalia jinsi suluhisho gani itafanya itamalizikia. Lakini kama kuna mmoja ameshindwa na kufanya nini, ni vizuri umoja anatulia na nyenyekea. Na kuambia mpendo wa Mungu, ndio maana kitabu kinatuambia kwamba tusiogope. Ni mara kwa mara tuwe watu wa kumpenda Mungu na tuwe watu kabisa tujue kwamba Mungu ni tumaini letu katika shida zetu na katika matatizo. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 inamaanisha nini? Ama maana yake nini? Wakati wa kufiwa, mistari hii hutumika kama ukumbusho wa uwepo wa Mungu, ukitoa nguvu na msaada katika nyakati mgumu. Uwepo wa Mungu pamoja na faraja za Bwana, na unatoa nguvu kabisa, anatutia nguvu. Kwa sababu wale watu wanataka kutupatia ile faraja, wanataka kutupatia ile maneno mazuri, wanatupatia ni faraja nzuri, wanatupatia nguvu. Imagine uko unatembea nchi zote za Afrika kwa kuna matala. Utaanza unatembea ndani ya street ambayo ina matala ama sehemu ambayo ina matala, maavenia na matala, mara kwa mara unaimba kanyimbo ili ujitie nguvu mwenyewe. Na ndio Mungu anatuambia kwamba katika kitabu hiki atatutia nguvu, tusiogope, yeye pamoja na sisi mara kwa mara. Wanadamu, kwa sababu ni kwa nini tunakimbilia watu wengine? Ama ni kwa nini tunakimbilia mtu mwingine atusaidie matatizo yetu? Hapana, ni wajibu sisi wenyewe kupiga magoti nchi zetu za Afrika, tupige magoti tumuombe Mungu ili Mungu atusaidie na shida ambayo tunapitia ndani, kwa sababu vita haviwezi kaisha sasa hivi, kwa sababu kila mtu anapenda tumbo yake ishibe, kila mtu anapenda familia yake ikue juu. Na ndio maana vita za Afrika, utakubaliana na mtu sikia leo, lakini anapopata nyingine pesa, wanampatia pesa fulani, atafanya nguvu zote akiwa kutia chini ama kuue, ili yeye afanye nini, abakie anakula zile pesa. Hapa kuna vitabu vitatu vya Biblia ambavyo vinaweza kutupatia faraja wakati wa shida ama wakati wa matatizo. Kitabu ya kwanza ambayo napenda kupatia mpendwa ni kitabu cha Wafilipi 4:6-7. Inatuambia nini kitabu cha Wafilipi 4:6-7? Tutasoma kwa jina la Yesu. Kitabu hiki kinasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kwa kuomba pamoja na kushukuru, na haja zetu zote zinajulikana na Bwana. Tusijisumbue, maombi yetu ndio jibu katika maisha ambayo tunaishi. Unapotarajia kuwa na amani na faraja, ni lazima ujue namna ya kumwomba Mungu, ni lazima ujue namna ya kumkimbilia Bwana ili akuwe mwokozi wa maisha yako. Pasikuwe kwamba mtu anakuja kuambia kwamba nitapata amani mtu mwingine nchi fulani, wazungu watanipatia amani ndani ya nchi yangu, na wewe mwenyewe uombi, wewe mwenyewe uko na vitu vya kidunia, unacheza muziki, unalewa, unapigana na mke wako, hauna upendo na ndugu zako, lakini unatarajia kwamba kuwa na amani. Hautapata amani kamwe, hautakuwa na faraja ndani ya familia yako. Lakini unapomtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, anakwambia kwamba usiogope, kuwa naomba na kusali Mungu pale kwa sababu ya maisha yako. Kitabu cha Zaburi sura 55 mstari wa 22. Mara kwa mara unapoona unapiga magoti, unaomba, unafanya kila kitu kifanyike kitu, maombi hayajibiwi kabisa. Ndio muda ambayo kitabu kingine kinakuja sasa. Hii kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 22 ndio kitabu kinakuja. Ya kwanza, kitabu ya kwanza nasema ya kwamba eti msijisumbue, lakini bali ya kuomba na kumshukuru Bwana Mungu atatusaidia. Na kama hiyo kitabu ya kwanza ya kuomba hiyo mafanikio ya kupatikana kabisa, njoo uende kwenye kitabu ya pili ambayo napenda kupatia siku ya leo. Kitabu ya pili nasema kwamba ni Zaburi 55 mstari wa 22, inasema hivi: umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutengeneza, naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Katika shida zinatokea Maafrika, katika jamaa ambazo zinaachiwa, umtwike Bwana mizigo yako yote, mwambie Bwana, umwambie Bwana, nimeshaomba, nimeshafunga, watu wamenifariji, nchi yangu ina shida, familia yangu ina shida, kanisa langu ina shida, lakini Bwana nakutwika sasa mizigo yote ulibebee.
Uangalie jinsi gani Bwana atakusaidia. Eti umtuke Bwana mahitaji yako yote, umtuke Bwana matatizo yako yote, utaangalia jinsi gani utaishi milele bila shida. Oh Jesus. Nchi zetu tunakuwa na lawama kidogo tu, tunategemea sema wa president atatusaidia ama viongozi wanaongoza vibaya, nchi zetu inakuwa na korona. No, tuanze wenyewe, ombe kwanza, tujipigie magoti. Unapokumbuka Esther aliambia ndugu zake kwamba mimi nitaenda kuonana na mfalme, lakini kabla ya kuonana na mfalme tuombe kwanza, tuombe tu ili tumwambie Bwana kuwa mizigo yote yote. Na huko pale mpendo, umwambie Bwana mizigo yote yote hapa tunakupatia wewe, ili Mungu akusaidie. Walipiga magoti, waliomba, walijua siri ya maombi. Na tunaenda kuangalia kitabu yetu nyingine ya tatu ambayo ni kitabu kizuri, Mathayo 11:28. Tuangalie kitabu hiki kinatuambia, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28 30 nasema kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unapomwambia Mungu, hakuna shida ambazo ziko hapa chini ya jua tunaweza kuwatatua si wenyewe bila kumuita Bwana wetu Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anasaidia katika maisha yetu, na Mungu ndiye anajua namna gani ya kutembeza maisha yetu na familia zetu. Bila Mungu hatuwezi. Hapa chini ya jua tuna wanadamu, lakini mara kwa mara tutaongea na mwanadamu vizuri, lakini kesho atakugeuka, kwa sababu mizigo ni mingi. Familia zetu zinaachwa, watu wamefariki, manchi jirani hazipendani, familia hazipendani, lakini sote ni watu wa moja. Angalia damu yako ni damu ya aina gani? Wewe una damu ya nyekundu na mimi na damu ya nyekundu. Hata kama mili zetu zinaachana na urefu wetu unaachana, lakini sote ni watoto wa moja. Nchi zetu ni nchi moja. Kwa nini tusimtegemee Bwana kwa mwokozi wa maisha yetu? Kwa nini tusipendane wa ndugu ambao tuko pale? Ni vizuri tunapendana, tunatikisa Bwana, tunamwambia Mungu tusaidie katika kipindi hiki. Tupige magoti, tumulilie Bwana. Ni kwa nini shida zinatokea katika nchi zetu? Tunakimbia kwenye social media tukionyesha kwamba walikutusaidia. Nani atakusaidia? Hakuna mtu atakayekusaidia. Lakini wewe mwenyewe uko pale, Mwokozi wetu wa mbinguni ndiye atatusaidia kama tunaenda kumulilia kwa haki na kweli na kumuita kwa haki na kweli, ndio atatusaidia katika maisha yetu na katika matatizo yetu. Usimulilie matatizo yako mtu mwingine ili akusaidia, hapana. Matatizo yako yote mtwishe Bwana, umwambie Bwana kuwa matatizo yangu niko nayo, na upige magoti ukimwomba ili Mungu atakusaidia, kwa sababu amesema kwamba njooni nyote ambao mnaosumbuliwa na matatizo, mumletee yeye, naye atawapumzisha vizuri. Kuna baadhi ya watu wengine wanafariki kwa sababu ya stress. Stress ni kitu ambacho kinaweza kuua. Stress ni kitu ambacho kinatuma mtu anakufa. Stress inatokea mtu anapoangalia shida inatokea ndani ya nchi yake. Stress inatokea kwamba umekuwa na kazi, hiyo kazi inaachiwa, ama stress inatokea ulikuwa unaongea na mke wako vizuri, ama ongee tena vizuri, ama na watoto wako vizuri, na wazazi wanafariki kwa sababu ya stress. Stress inatokea kwa sababu gani? Hakuna uhusiano mzuri na nchi zingine. Kama ulikuwa na ndugu yako ulikuwa unafanya kazi vizuri na wale watoto muongee vizuri, stress inatokea, watu wanakufa kwa ajili ya stress. Ole wako stress isikuwe, mpendo ambao unaniangalia. Stress ni kitu kibaya sana. Stress ni kitu ambacho kinaua jamaa. Stress ni kitu ambacho kinamaliza watu. Stress, ndani ya stress mnakuwa ni mchoko, mnakuwa ni mawazo mabaya. Ndani ya stress mnakuwa ndani mafikra ambayo hayastahiliki. Ndani ya stress inatuma mtu anafanya vitu ambavyo hahitaji kufanya. Napenda kutia nguvu siku ya leo nikwambia kwamba kuwa na nguvu, mtegemee Bwana. Mwambie, mpatie Mungu mahitaji yako yote, umpatie Mungu mizigo yako yote, naye atakupumzisha. Kwa sababu Mungu anahitaji wanadamu tukiwa pamoja. Mungu anapenda tunapokuwa na upendo. Mungu anapenda wakati ambao tunapokuwa naongea maneno ya Mungu, tunamfariji Bwana na Mungu anatusaidia. Usiwe pale kusema kwamba shida zangu zote nipeleke kwenye social media ama nipelekee watu wengine. No, vitu vya familia yako ni vya kwako. Maliza vitu vya familia yako na Mungu atakusaidia. Usiwe mtu wa kila shida unapelekea ndugu zako, majirani. Wale wale ambao wanapatia shida zako watakucheza, watakusemea vibaya, watakucheka baadaye. Ni vizuri uwe namna unapopata shida, piga magoti mama, piga magoti baba, umlilie Bwana ili Mungu atasaidia. Lilia watu wazungu na lilia watu wengine wa nchi wengine wakikusaidia, ama wengine watu wa pembeni wakikusaidia. No, upendo ni kitu cha maana zaidi. Unapokuwa na upendo ndani ya familia yako, unapokuwa na upendo ndani ya nchi yako, unapokuwa na upendo na wajirani wema, nakwambia utakuwa na furaha, utakuwa na amani na faraja itakuwa vizuri na familia yako. Njoo kidogo nilikuwa nasikia leo. Vitu ambavyo tunaenda kuongelea ni vitu ambavyo vinakusaidia ili kuachia vyote ambavyo vilikuwa vinapita ndani ya maisha yetu na familia zetu. Lakini leo napenda kukuletea mambo mazuri ambayo nikwambia kwamba usikue pale ili stress ikumalize. Usikubali stress kuue. Usikubali majukumu ya kuue. Usikubali mawazo ya kuue. Usikubali. Usubirie muda wako ufike ambao Mungu atarajia. Najua kwamba muda hujafika, watu wengine wanafariki, lakini leo ni siku nzuri. Mama, baba, uko pale unatazama, uwe na imani kujua kwamba Mungu ndio msaidizi wetu na Mungu atatusaidia. Leo ni mwisho mzuri na kuwa mwanzo mzuri. Mwaka huu ni mwaka Wa mibaraka ndani ya familia yako. Uwe ni mwaka wa mibaraka, uwe ni mwaka wa amani. Mpendo uko pale, tangaza injili ya Bwana. Tupige magoti, omba kama vile Esther alipiga magoti akisema kwamba nataka kuonana na mfalme. Aliomba akaambia ndugu zake muombeni. Na katika mbele zetu kuna shida nyingi, na zile shida ambazo anazijua ni Bwana. Ni lazima tuombe, tumlilie Bwana ili Mungu atusaidie. Asante sana mpendo kwa kunitazama siku ya leo. Kama umesikia kwamba video imekujenga vizuri, tafadhali share video kwa watu wengine, pata maneno mazuri, jenga watu wengine. Tafadhali usikose kushare video kwa ndugu jamaa na marafiki na watu wengine ambao wanatuangalia katika Swahili Talk Show. Na Mungu akubariki. Tuko pamoja, ni kijana wenu Tresor Issa, na Mungu akubariki na Mungu anakupenda siku ya leo. Asante.